Vuguvugu la kusaka kura milioni 10 za wanawake kwa Martha Karua limezinduliwa hii leo. Viongozi kina mama walikongamana Nairobi kuanzisha harakati za kutafutia kura muungano wa Azimio kupitia mgombea mwenza wa Raila Odinga katika muungano huo, Martha Karua. Steve Shitera alikuwepo katika kongamano hilo na hii hapa taarifa yake.
Huku zikiwa zimesalia siku 30 kabla ya uchaguzi mkuu, kampeni za kinyang'anyiro cha Ikulu zinazidi kuchacha. Wanawake wamezindua kampeni ya nyumba kwa nyumba kusaka milioni 10 za wanawake nchini kulingana na sajili ya wapiga kura ya IEBC.
We want a movement of 10 million women for Martha.
I know very many people that changed their minds after that big announcement. And clearly the Mount Kenya vote is huge.
Karua akiahidi kusukuma ajenda ya wanawake na jamii kwa jumla iwapo Azimio itaunda serikali ijayo.
Without the voices of women demanding for space, there would be no Martha. There would be no position of running mate in a leading formation.
Aidha, Karua alimtaja kinara wa Azimio Raila Odinga kama kiongozi anayejali maslahi ya wanawake.
I'm seeing God opening doors. This space being actualized. You have two gender activists in the presidency. People of Kenya, arise.
Kauli ya kina mama kutoka hapa ni kwamba kidole kimoja hakiwezi kikavunja chawa, na dhamira yao ni kukusanya mamilioni ya kura za akina mama na kutumbukiza katika kikapu cha Azimio, kusukuma azma ya Baba na Martha kuelekea Ikulu. Steve Shitera, runinga ya Citizen, kutoka Chuo Kikuu cha Katoliki, Nairobi.